Ya uchumi ambapo Waziri wa Fedha Njuguna Ndung'u alikuwa na wakati mgumu kuelezea ni kwa nini shilingi ya Kenya inaendelea kudorora dhidi ya dola ya Marekani licha ya Rais William Ruto kuahidi mwezi uliopita kuwa thamani ya shilingi ingeimarika. Akijibu maswali bungeni, Ndung'u aidha alitakiwa kueleza mikakati ya serikali kukabiliana na mzigo wa deni la kitaifa pamoja na juhudi za kufufua uchumi nchini.
Uchumi ukiendelea kudorora, shilingi ya Kenya ikiendelea kupoteza thamani dhidi ya dola ya Marekani, Waziri wa Fedha Njuguna Ndung'u alifika bungeni kuelezea ni nini wizara yake inafanya kusawazisha hali. Ndung'u akidai kuwa matatizo tunazokumbana nazo ni kutokana na maamuzi duni za kifedha zilizofanywa hapo awali.
Been policy mistakes. And those policy mistakes, we are paying for them very hard. The moment you change the relative price structure, whether it is coming from heavy investment in non-tradable sector, that is like for infrastructure, road sector, housing sector, and you are holding your currencies constant, what you are really doing is actually to change the relative price structure and the value of the currencies. That is, it becomes misaligned.
Waziri huyo akihudumu kama gavana wa Benki Kuu ya Kenya hapo awali alikashifiwa vikali na mbunge wa Ruaraka Tom Kajwang', huku akimtaja kama mmoja wa waliofanya maamuzi yanayoleta changamoto yanayoathiri taifa kiuchumi hivi sasa.
But I'm wondering if he would be misleading the House, because if I remember, he served as the governor of the central bank within these years that he's talking about. In other words, he was part of policy making that he's talking about.
Waziri huyo akikosa uhakika ya iwapo thamani ya shilingi ya Kenya itaimarika, akidai kuwa upungufu wa dola umeathiri uchumi kote duniani. Mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed akionekana kughadhabishwa na thamani ya shilingi kukosa kuimarika licha ya serikali kushirikiana na serikali za nchi zinazozalisha mafuta katika jitihada za kusawazisha hali.
As soon as you allowed the nominal exchange rate to move, because there was a requirement of it cannot fluctuate between 20 cents on either way, then we restarted the interbank market. There was a steep depreciation, which was also being pushed by the scarcity value of the dollar.
The government-to-government petroleum procurement system was supposed to help bring down the dollar to a rate that is possible, that is low. But Mr. Speaker, from the time we engaged in the G2G petroleum project, the shilling has depreciated by 25%, leave alone strengthening. And yesterday the minister issued a long statement saying that if we do not do that, the shilling even will have been worse.
The minister should be telling this house is what is the Treasury or the central bank doing so that the shilling is not on the free fall, so that the importers and exporters are going to
Tukisonga mbele ni kwamba bunge la Seneti limepitisha baadhi ya mapendekezo katika sekta ya afya yaliyowasilishwa kupitia mswada wa afya ya msingi kipengee cha 44.